Mambo vipi msikilizaji wa chaneli yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Ulimbo wa Simulizi. Leo bana, kuna kitu tunahitaji kuwatambulisha wafuatiliaji wetu wa chaneli ya Ulimbo wa Simulizi kwamba tutakuwa na kipindi kwa kila wiki ambacho kipindi hicho kitakuwa kinakuletea mkasa na visa tofauti tofauti, ambacho kipindi hicho kitakwenda kwa jina la Sintosahau, ambacho kipindi hiko kitakuwa kikifanyika kila Alhamisi ya kila wiki. Na maana kwa mwezi tutakuwa kipindi hicho tunakifanya mara 4. Karibu sana katika chaneli yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Ulimbo wa Simulizi. Na leo kama siku husika ya kuanza kipindi hiko, tuna mgeni wetu bana hapa katika studio zetu za Ulimbo wa Simulizi, ambaye bibie huyo anaitwa Mwajuma Saleh. Leo anatukaribisha kutupa kisa na mkasa ambacho kiliwahi kumtokea katika maisha yake, lakini kisa hiko kikiwa kimetokana na uzembe wake yeye mwenyewe. Kisa na mkasa ni house girl, na tutakipa jina kisa hiki house girl kwa sababu kinamhusu house girl wa bibie Mwajuma. Mwajuma anatuambia katika simulizi yake hii fupi au kisa kilichowahi kumtokea akisema kwamba anapenda kuwashirikisha mkasa wake yeye pamoja ili muweze kujifunza. Hasasa analenga wanawake wenzake wajifunze, lakini pia wawe makini sana na malezi na namna ya kuishi na dada za kazi. Mwajuma anasema, ndugu mwandishi, unajua wamama wengi nikiwemo mimi ni wazembe sana. Yaani tumekuwa tukishindwa kuwapa malezi bora watoto wetu, kuwalea, kuwakagua, kuwa nao karibu na kuwafundisha baadhi ya vitu imekuwa hakuna. Kwa kujua hilo ni jukumu la dada wa kazi. Mwajuma anasema miaka mingi iliyopita aliolewa, akawa na familia yake. Yeye na mume wake walijaliwa kupata watoto 9. Kati ya hao 5 walitangulia mbele za haki. Kwa hiyo hadi sasa amebaki na watoto 4 pekee, ikiwa watoto wa kiume wawili na wa kike lakini wawili pia. Anasema mume wangu mfanyabiashara na hivyo alisafiri mara kwa mara. Anasema mimi nilikuwa mama wa nyumbani, sikuwa na shughuli yoyote ile. Anasema mimi ni mwanamke ambaye hawezi kutulia ndani. Ni kweli kabisa siwezi kukaa nyumbani. Ilikuwa lazima nikazurule ovyo ovyo mitaani. Tabia yangu hii ilinifanya nifananishwe na kunguru, ndege ambaye hafugiki katu. Basi nilifanana naye, ila ile kukicha tu ni mguu na njia kukata mitaa. Na kote huko nilikwenda hakukuwa na jambo la maana, ilikuwa nikienda kupiga story tu za umbea na kusukana nywele. Kama ujuavyo wanawake wa Kiswahili huwa hawapitwi na shughuli. Hivyo ndivyo nilivyokuwa mimi. Kwenye vikoba, kitchen party, kwenye vigoma, sijui kumtoa mwari, sherehe za harusi, mitoko ya vikundi mbali mbali na shughuli zote za wanawake unazozifahamu nilikuwepo. Na tena nilishiriki ipasavyo huku familia yangu nikiikabidhi mikononi mwa dada wa kazi. Dada wangu wa kazi ni binti aliyefanya shughuli zote za nyumbani hadi ambazo zilinihusu mimi. Shughuli kama vile kufagia na kupiga deki chumbani mwangu, kufua nguo zangu na za mume wangu hadi vesti, socks na boxer, kubadili mashuka kitandani mwangu na hata kumpelekea maji ya kuoga mume wangu mpenzi. Yote hayo ni dada wa kazi alifanya hilo. Sikujali kwangu, niliona kawaida tu. Niliona kawaida afu sikujua kwamba mbeleni nitakuja kutengeneza kitu gani au ni madhara gani ninatengeneza. Najuta mimi. Wanawake wenzangu, naombeni mjifunze kupitia kisa hiki ambacho mimi ninakisimulia leo hii. Ni mkasa mkubwa sana ambao umenitokea afu siwezi kuusahau. Basi Mwajuma anaendelea kutuambia kwamba mbali na tabia yake ya kuzurula, alikuwa na tabia nyingine ya kuongea sana. Mwajuma anasema nikianza kuongea mfululizo ni kama nimeanza CD.
Nilisemwa sana na wengi nina tabia ya ukasuku, nikianza kuongea sinyamazi haraka. Kingine kilichoongeza ubaya kwangu ni ukorofi. Kidogo tu kwangu nilikuza na kosa dogo tu nilifoka wiki nzima. Hali hii ilipelekea nishindwe kuishi na wadada wa kazi kwa muda mrefu. Kila dada aliyekuja kwangu hakukaa sana. Aliondoka kwa kuchoshwa na vitimbi vyangu. Wengine niliamua kuwafukuza mwenyewe baada ya kushindana tabia. Wakati wote niliamini wadada wale wa mjini hawafai kabisa. Mwajuma anasema niliacha na mambo ya kuchukua wadada wa kazi wa mjini. Nilianza kuagiza rasmi vijijini nikiamini wao tunaweza kuelewana. Basi Mwajuma anasema nililetewa mdada wa kazi, huyo alikuwa na bidii kweli kweli. Binti kiukweli anajituma na kuchapa kazi balaa. Lakini alikuwa na tabia moja tu, ulafi. Ulafi. Dada alikuwa anakula kupita kiasi, hashibi yani. Yaani tukipika mchele kilo 2, familia ya watu 6 hautoshi. Huyu kweli alikuwa hatari sana. Sijui alikuwa mkulima huko kwao kijijini. Naam, Mwajuma anaendelea kutuambia kwamba dada anaanzia kula jikoni yani. Kuonja tu anapakua bakuli tele. Yaani anapakua bakuli kwanza ndo kuonja bakuli ya robo kilo. Hadi uive watoto wale wengine tunapeleza hatushibi. Mume wangu alinishauri tuongeze kipimo, badala ya kupika mchele kilo 2 tuwe tunapika 2.5 au hata kilo 3. Nilimwambia hapana, huo ni uharibifu na matumizi mabaya ya chakula. Lazima tuishi kwa kuzingatia bajeti ili kupunguza manunuzi yasiyo muhimu. Basi Mwajuma anaendelea kusema kwamba mume wangu alikazania tuongezee kipimo, kwani magunia mengi ya mchele yalikuwemo ndani. Akasema na pesa anayetafuta ni yeye mwenyewe, kwa hiyo mimi nisijali, nipike tu nitakavyo, watoto wale washibe. Kwa msisitizo zaidi alimuita dada wa kazi akamwambia mchele uko ndani mwingi tu, kwa hiyo kila akianza kupika asipime kidogo, awe anapima kilo 3, chakula kiwe kingi. Kwa msisitizo nilichukia sana kiukweli, na kwa hasira nikawasusia mchele wapike watakavyo. Basi dada wa kazi hakunijali wala nini, kwa sababu yeye alikuwa ni mlafi kweli kweli. Yeye alifata alichoambiwa na mume wangu. Sasa akawa anapika kilo 3, tunakula pamoja na kwenda kulala. Cha ajabu, katikati ya usiku dada wa kazi huamka na kula. Huyu kweli ni dada wa kazi aliyetoka kushika jembe huyu. Chakula chote kilichobaki nilimuuliza kwa nini anafanya vile. Alisema huwa anahisi njaa usiku. Rafiki yangu mmoja alinishauri nimpeleke hospitali akapimwe, huenda akawa na tatizo la minyoo tumboni, minyoo ya safura. Nilimpuuza rafiki yangu nikaanza kumkaripia yule dada wa kazi, lakini haikusaidia. Mwisho nilichoka, niliona atakuja kutufilisi huyu, hivyo niliamua kumrudisha kijijini kwao. Naam. Mwajuma anasema kutokana na tabia yake ya kuzurula, aliona kabisa hawezi kuishi bila dada wa kazi. Alianza kuwasumbua watu wamtafutie huko vijijini, na kwa kuwa alikuwa na pesa haikuchukua muda, alipata mdada wa kazi mpya kutoka kijijini. Alikuwa mshamba sana, lakini alifanya kazi kwa bidii. Alipenda watoto haswa, aliwatunza kama wanaye. Muda wote watoto walikuwa wasafi. Nguo zetu alizifua vizuri na kuzipiga pasi, zikanyooka vizuri. Mazingira ya ndani yaling'aa kwa usafi, huku nje kukipendeza. Alifyeka majani na kufagia vizuri uwanja, takataka zote alichoma moto. Kama unavyojua, kila mtu ana mapungufu yake na matatizo yake. Huyu mwingine aliyekuja bana alikuwa na tatizo moja tu lililonikera, ni uchafu. Dada yule hakuweza kujifanyia usafi binafsi kiukweli. Alitufanyia usafi sisi tu na mazingira, lakini upande wake alikuwa mchafu balaa yani. Hakupenda kuoga hata umlazimishe. Nguo moja anavaa wiki 2 hadi umwambie abadili. Pata picha.
Maumbile ya kike yalivyo, ukizingatia na shughuli nyingi yafanyazo kutwa nzima. Jasho lote la mchana linalomtoka na kugandia mwilini, vile vile harufu kali ya vitunguu na shombo za samaki jikoni. Halafu dada haogi wiki nzima. Atakuwaje? Hebu jiulize ndugu msikilizaji. Hakika ilikuwa mateso. Dada alizitesa sana pua zetu kwa harufu yake kali ya mwili. Naam, kabla tujaendelea ndugu msikilizaji wa chaneli yako pendwa ya Ulimbo wa Simulizi, tunaomba tafadhali subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification pindi tunapoweka kipindi chetu kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili, lakini pia kupata riwaya na simulizi kwa wakati ili uweze kuburudika. Naam, tunaendelea na dada Mwajuma vile anavyotuambia. Dada Mwajuma anasema alikuwa ananuka harufu mbaya iliyonikera na kutaka kunitapisha. Kila nilipomwambia kuoga, alisema kuwa wamezoea kuoga mtoni. Mtoni huko wanaenda mara moja kwa wiki, hivyo kuoga kila siku hajazoea. Kweli udada wa kazi ni konki. Mwajuma anasema nilimwambia huo ni uchafu tu, ndio walivyo huko kwao. Mume wangu aliingilia kati akisema niongee naye taratibu, nimfundishe kwa upendo, ataelewa tu. Kwa maana kama asili yake ni uchafu, asingekuwa anatufulia na kusafisha mazingira. Kwa kweli sikuwa na muda huo wa kukaa kufundisha mtu mzima kuoga. Nilimwambia asipokuwa anaoga kila siku nitamfukuzia mbali. Na aliomba msamaha na kusema ataanza kuoga na kufua nguo zake. Basi kiukweli kama nilivyo kiguna njia, basi niliondoka na kwenye shughuli ya rafiki yangu mmoja. Mdogo wake alikuwa akifanyiwa kitchen party. Niliporudi nilishangaa kukuta mafuta mazuri na manukato chumbani kwa dada. Kasikia kufukuzwa kazi, kasanuka, kaona kweli anaweza akapoteza kibarua kizembe. Basi nilivyoshangaa ilibidi nimhoji. Nikamhoji akasema yeye hajui, mwanangu ndio kamletea. Nilimuuliza mwanangu ametoa wapi huku pressure ikiwa juu. Nilitambua atakuwa ni mume wangu tu ndio kamnunulia dada wa kazi, na iweje amnunulie bila ruhusa yangu? Hapa sasa mambo ndipo yanapoanzaga kubadilika. Naam, tofauti na nilivyotarajia, mwanangu alisema kanunua yeye sabuni, mafuta na manukato, kampatia dada atumie. Hela alipewa ya kula shule ndiyo amependa amnunulie dada wa kazi. Nilimtizama dada wa kazi, alikuwa anameremeta mafuta mwilini huku akinukia sana. Kiukweli sikuwa na la kuongea. Zilipita siku tatu nikiwa sihisi tena manukato, nikasema mara hii kamaliza, hebu nikatazame. Jamani, makopo matupu siku tatu tu. Haya, huyu kweli alikuwa anaoga, yani sio kujipaka au kujipulizia, alikuwa anaoga manukato. Hatari sana. Songa nayo katika kisa hiki, lakini pia usisahau kusubscribe channel yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Ulimbo wa Simulizi. Basi Mwajuma anatuambia alimuita na kumuuliza, akasema aliyepaka yote siku mbili tu. Hakika Mwajuma anasema alichoka na manukato kujipulizia chupa nzima. Da, kweli ushamba ni mzigo. Mzigo haswa. Mwajuma alifokafoka pale akimsema kuhusu ushamba, anatuharibia bajeti. Mume wake ghafla akafika akaanza kumtetea. Akamwacha huku akipanga lake moyoni kumfukuza tu yule binti. Mwajuma anasema tulilala kama kawaida. Asubuhi niliamka nimechelewa tena, niliamshwa na simu ya mume wangu. Aliniambia nimwangalie dada wa kazi kama yupo, maana amepigiwa simu watu wamemuona stendi. Nilimwambia achana naye, kama akaamua kuondoka ni afadhali tu, katupunguzia kero ya harufu. Akasema nilisahau kabisa namna alivyokuwa akinisaidia kuishi na wanangu. Nilimpigia simu aliyemlea nikamtumia mshahara wake alioutumikia. Kiukweli nilishindwa kutoa kwa wiki zima sababu ya kukosa wa kubaki na watoto. Kukaa kule ndani nilijiona kama mgonjwa. Kama unavyojua mimi ni kiguu na njia, siwezi kutulia kabisa sehemu moja. Nilianza kupiga simu kijijini, shida yangu ni ile ile kutafutiwa dada wa kazi.
Nilituma pesa nikatafutiwa chapchapu. Naam, hapa kweli kuna funzo katika kisa hiki, ndugu wasikilizaji wa chaneli ya Ulimbo wa Simulizi. Huyu dada alikuwa hana utulivu kabisa katika kufanya vitu vyake. Ndio maana kila akifanya jambo halichukui muda na hapo anafukuza mtu na kuondoka. Basi anasema alitafutiwa mdada wa kazi na kisha alituma pesa chap chap. Dada wa kazi aliletwa, alikuwa kadogo dogo tu. Akasema, alikauliza kanaweza kazi kweli? Bibi aliyenitafutia akasema nisihofu, mtoto anajua kazi safi sana. Nikasema ngoja nitaona mbele ya safari, kama hakawezi narudisha kwao. Yaani kitu kingine ambacho Mwajuma alikuwa yuko nacho, alikuwa ana jeuri ya pesa, kwa sababu mume wake pesa anazo. Basi alikuwa ana jeuri ya kufukuza tu muda wowote anaotaka. Alafu hii ni mbaya sana katika kuishi. Basi siku kafika kwake yule mtoto, alikuwa na mfuko mdogo wa rambo, kaukumbatia vizuri kabisa. Yaani huyu alithibitisha kwamba ni mshamba kutoka Kunyagavumpu maporini kabisa huko, au Ivuguama. Unapajua Ivuguama wewe? Ivuguama huko maporini, sijui ni wapi huko. Basi alijua kuna nguo tu, basi hakutaka kuhoji. Kwanza alikuwa na haraka ya kutoka, maana ana muda amefungiwa pingu miguuni, kwa alikuwa anawashwa na kuzurura. Basi dada wa kazi alianza shughuli zake kwa kasi. Alikuwa na kila sifa ya mdada niliyehitaji kuishi naye. Dada ana heshima, msafi na mchapakazi. Nilijisifu nimepata mlezi wa mwanangu. Yeah. Basi anasema nilikazana kuzurura sana, nikitoka asubuhi kurudi jioni au usiku kabisa. Siku ambazo nilikuwepo nyumbani ni zile tu mume wangu yupo. Akitoka nami natoka, sikujali wanangu wanaishije. Niliweza kupitisha siku 5 sijaongea na wanangu. Asubuhi niliondoka, wameenda shule huku wengine nikiacha wamelala. Hata niliporudi usiku nilikuta wameshalala. Yaani kweli nilikuwa nimeshachanganyikiwa na kiguu na njia, mimi kiguu kiguu na mimi. Siku moja sikutoka, niligundua mule ndani kuna paka. Nilishangaa ametoka wapi? Watoto waliambia ni paka wa dada wa kazi alikuja naye. Nilimuogopa yule paka, lakini watoto walikuwa wakimpenda na kumchezea. Naye aliwalambalamba miguuni na kuwaparua parua, jambo lililonikera sana. Lakini watoto walifurahia. Nilipanga kumuua yule paka, lakini sikujua nitamuuaje. Wazo lilinijia kichwani, maziwa nimpe, maziwa yenye sumu. Nilinunua maziwa nikamtilia sumu kisha kumpa. Lakini paka yule aligoma kunywa. Hata nilipompa ugali aligoma, hata nyama alinusa tu akaacha. Nilimuita dada wa kazi nikamuuliza paka wake huwa anamlisha nini? Akajibu huwa anamlisha damu ya ng'ombe, huwa anafuata hapo buchani asubuhi. Ni kweli hapo nje kuna bucha. Lakini taarifa ile ilinipa wazo la namna ya kumuua. Nikamwambia kuanzia kesho hakuna kutoka kwenda buchani. Alionekana kushtuka na kunyong'onyea. Akasema paka wake atakufa nikimwambia ndio ninachokitaka hicho afe. Nikamwambia ndio ninachokitaka hicho, huyo paka afe. Dada wa kazi akapiga magoti akilia na kusema paka yule ni kama mwanaye. Anampenda sana na ataumia sana ikiwa atakufa hivyo. Anaomba nimruhusu aendelee kuelekea buchani asubuhi. Niligoma na kwa msisitizo nikawa nafunga geti kwa nje, lengo langu paka afe kwa njaa. Lakini nilikuwa mzembe sana, sikuweza kujiuliza kwa nini paka anakula damu tu. Damu ya ng'ombe tu ndio anakula. Basi zilipita siku 3 paka akiwa haonekani kabisa. Siku ya 4 nilipigiwa simu kutoka shuleni, mwanangu anaumwa sana. Nilipokwenda nilikuta wamemkimbiza hospitali. Nilikwenda huko, nilipofika nikaambiwa mwanangu amefariki, alipungukiwa damu mwilini. Nililia sana, tukafanya taratibu za mazishi huku mwanangu mwingine akiwa hoi, akalazwa hospitali, lakini usiku wake akafariki na vipimo kuonyesha alikuwa na homa kali pamoja na upungufu mkubwa wa damu mwilini. Kweli kitu hapa, hii ni kisa na mkasa, tena kisa chenye kushtusha kweli kweli. Na hapa kuna funzo la kuchukua wadada wa mama kwa wadada wa kazi ambao mnaishi nao. Basi Mwajuma anasema nilianza kuchanganyikiwa, nikilia na kuzimia kila mara.
Siku 3 tangu tuzike watoto wawili, mwanangu watatu alianguka tu akafa hapo hapo. Madaktari walipompima wakasema aliishiwa maji na damu. Uwi, mtoto wa tatu kaenda. Nilikuwa na hali mbaya sana. Wakati wote huo dada wa kazi aliendelea kubaki na watoto wengine wawili. Mmoja alikuwa mdogo sana. Hivyo nilitaka nimchukue nilale naye. Niliwafuata chumbani kwa dada wa kazi. Nilipofika nilishtuka. Paka alikuwa akimlambalamba mwanangu mmoja shingoni. Aliponiona aliruka na kukimbia. Nilivyokuwa mjinga sikuweza kugundua chochote na wala sikujiuliza. Nilimfuata mwanangu nikamtikisa, lakini alikuwa amelegea sana. Nilipiga kelele, watu wakaja kutizama mwanangu tayari amefariki. Madaktari kupima eti naye kaishiwa damu. Akili kwamba paka kumnyonya damu mwanangu ikanijia. Hapo ndo nilipoanza kushtuka sasa. Nilianza kupiga kelele nikisema paka kamuua mwanangu. Paka kamuua mwanangu. Nilijaribu kuwaeleza lakini hakuna aliyenielewa. Waliona kama nimechanganyikiwa. Walinichoma sindano ya usingizi. Nililala hadi asubuhi kulipokucha. Tukio zima lilinijia nikizimia. Nikiwa nimezimia kwa mbali, nilihisi sauti ya dada wa kazi ikiniambia, kwa nini unataka kumuua mwanangu? Elewa tu, yule sio paka, ni mwanangu. Kwenye umbo la paka umeona uchungu wa kufiwa mtoto. Nilikujuza kuzinduka jioni, nikaanza kuulizia mwanangu aliyebaki kuwa yuko wapi. Nikaambiwa yuko nyumbani, mwanangu kalala. Nilinyanyuka kama mwehu yani, nikaanza kuelekea chumbani kwangu. Nilikuwa sebuleni. Ile nafika tu kufungua mlango nikapishana na yule paka akitoka chumbani mbio. Hapo ndipo nilipogundua kabisa kwamba nimezingua. Niliruka kitandani nikamchukua mwanangu na kutoka naye nje. Niliangua kilio baada ya kuona mwanangu kalegea na hapumui. Walikuja kutuchukua hadi hospitali, mwanangu tayari kafariki. Yaani pressure ikanipanda, nazimia na kuzinduka, nazimia tena yani. Nilikaa hospitali wiki 4, ndipo nikaruhusiwa, nikiwa sijielewi kabisa. Tayari naongea peke yangu. Nilipotulia nikaulizia dada wa kazi, nikaambiwa aliondoka kipindi cha msiba, hata hakuaga. Niliwasimulia kuhusu paka, lakini hakuna aliyeniamini. Kila mtu alilaumu sikuwapa chakula bora watoto, ndio maana damu ikapungua mwilini. Lakini kiukweli ukweli niliujua mimi mwenyewe kwamba paka ndio kanimalizia watoto wangu. Nimepoteza watoto wote wanne kizembe kabisa, na nilimuomba mume wangu tuhame pale na kuhamia mkoa mwingine. Tulijaliwa kupata watoto wengine wanne, watatu wakiwa pacha na mmoja peke yake. Tangu hapo nilijiapiza sitaki dada wa kazi, na sasa nalea wanangu mwenyewe na nimeacha tabia ya kuzurura ovyo. Na huo ndo mwisho wa story yangu. Jambo la kujifunza wadada wenzangu, wanawake wenzangu, naomba sana tunapokuwa na wadada wa kazi tuwe makini, tuwatazame kwa umakini, kwa sababu wengine hatujui wana historia gani. Nimefanya uzembe mkubwa sana, nimejikuta napoteza familia yangu. Nimeanza maisha mapya. Basi dada wa kazi bana amefikia mwisho katika simulizi yake fupi, kisa kilichomtokea cha ukweli kabisa. Huyu dada anaitwa Mwajuma bana. Kitu kilichomtokea ndo hicho, kapoteza watoto wake kwa sababu kamnyima paka kunywa damu ya nini? Ya ng'ombe. Lakini ni yeye kuwa mzembe kwa sababu aliambiwa kabisa kwamba paka anakula damu, na kwa nini paka asile chakula kingine zaidi ya damu? Hapo kuna jambo la kujifunza. Na wewe kama msikilizaji wa chaneli yako pendwa ya Ulimbo wa Simulizi, tunataka utuambie hapo chini katika comment, yani wewe ungemshauri nini huyu mdada, au kama wewe ndo ungekuwa mume au wewe ndo ungekuwa huyo mdada, basi ungefanya nini ili kuweza kufanya jambo la msingi na kuokoa familia baada ya kugundua tu kwamba yule paka anakula damu. Naam. Kuna mambo mengi ya kujifunza, na ungana nami katika chaneli yako pendwa kabisa ya Ulimbo wa Simulizi. Kipindi ni Sintosahau, ambacho kipindi hiki kipo na wewe kila Alhamisi, kila Alhamisi ya wiki, basi utakuwa unapata kipindi cha Sintosahau, ambacho kipindi hicho kitakuwa kinakuletea visa na mikasa tofauti tofauti, ambavyo mikasa hiyo itakuwa ni ya ukweli Kabisa kuhusu maisha halisi ambayo binadamu tunapitia, hususani katika maisha yetu tunayoishi ya Kiafrika na Kitanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele pili ili kuweza kupata notification pindi tunapoweka video zetu. Lakini pia comments, share, like ili tuweze kupata nguvu yenu na kuona uwepo wenu, maana nyinyi ndio wamiliki wa hii akaunti. Sisi tunawasimamia tu, yani tunawawekea vitu, lakini wamiliki wa Ulimbo wa Simulizi ni nyinyi wasikilizaji wetu pendwa kabisa. Asante na chao.